Kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema, na leo tuna topic inasema hivi kwamba mtu anayefanya au anayejifanya ameokoka, awe ni muumini, awe ni mtumishi, awe ni muimbaji, ila bado anafanya haya mambo 11, ni mwongo na ni mchawi kiroho. Haya ni mambo la msingi lazima uyajue kwa sababu Yesu ametuasa. Soma kitabu cha Mathayo sura ya 24. Maandiko yameweka wazi kwamba tuweni makini sana na manabii wa uongo ambao wamekuja wamejivisha ngozi ya kondoo, kumbe ndani yao ni chui. Lakini pia soma kitabu cha Petro. Petro pia amezungumzia masuala hayo yote juu ya manabii wa uongo ambao wanataka tuwe makini nao juu ya siku za mwisho. Ndio maana ukisoma Petro wa pili sura ya 2 anakuambia, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyo kuwapo walimu wa uongo watakaoiingiza kwa welevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Lakini anasema na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa, ambao hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvunjifu wao hausinzii. Kwa hiyo lazima tujue tupo kwenye majira ambayo unahitaji uwe makini sana na wanadamu, wawe ni wasanii wa nyimbo za Injili, wawe ni watumishi wa Mungu, manabii, mitume na wachungaji na walimu. Lakini pia lazima uwe makini sana na watu wanaojifanya wameokoka na wanakusogelea. Uwe makini nao sana. Ndio maana Yesu anasema tuwapende watu wote, lakini tusimwamini hata kidogo mtu mmoja. Lakini pia anakuambiaje, zijaribuni hizo roho uone kama zinatoka kwa Mungu. Na kuzijaribu, jifunze kujazwa Roho Mtakatifu na kutembea na nguvu ya Mungu, lakini pia kuangalia matunda ya Mungu ambayo yamepatikana kwenye kitabu cha Wagalatia 5:23. Sasa ukiona haya rafiki yangu, anza kuwa na mashaka juu ya hao watu. Cha kwanza, anavaa nguo za kuonesha viungo au mwili, au unashangaa anaruhusu hizo roho zozote, ina maana za uzinzi, kutawala. Mungu ni Mungu mtakatifu na anahitaji watu wao watakatifu. Kwa hiyo wewe kama umeokoka bado unavaa kikahaba, ina maana umeisha kata tiketi ya kuzimu. Wewe kama ni mtumishi, ina maana hauwaongozi watu kuvaa vizuri kwa njia ya kumpendeza Mungu, ina maana unawaandaa watu kwenda jehanamu ya moto. Kwa lazima uangalie mavazi unavaa nini. Na wewe kama ni msanii unaimba nyimbo za Injili, unaacha maziwa nje, unaacha viungo vyako nje, au ni baba unavaa nguo za ovyo ambazo hazimpendezi Mungu, jua moja kwa moja umeshakata tiketi ya jehanamu, na wewe ni mwongo na ni mchawi kiroho. Lakini cha pili, anaimba bila maadili ya Kristo. Anaimba maadili yasiyomtii Kristo. Lazima uangalie nyimbo ni za kidunia au ni za Mungu. Sasa hivi nyimbo zinaonekana ni za Mungu, lakini ni za kidunia. Kwa hiyo tunaleta maadili ya dunia ndani ya Mungu, baada ya kuchukua maadili ya Mungu yaendee dunia ili watu wabadilike. Lakini kitu cha tatu ni uzinzi. Ukiona mtumishi wa Mungu au muumini au mlokole uliye naye anajifanya ameokoka, lakini ana roho za zinaa, anazini, basi jue huyo si mtu sahihi. Ina maana ni mwongo na ni mchawi kiroho. Na hapo utaangalia pia masuala ya uzinzi. Ni mtu ambaye amekuwa tayari kuvunja ndoa yake kwa ajili ya masuala yake ya huduma au vitu vyake kama hivyo. Ina maana hapo lazima uanze kudoubt. Wewe ni mwimbaji, umeamua utelekeze ndoa yako eti Mungu kakuita. Hamna kitu kama hicho. Ni mtumishi, umeamua uvunje ndoa yako eti Mungu kakuita. Hakuna kitu kama hicho. Ina maana kuna Mungu mwingine anayetumikiwa. Lakini kitu cha nne, anapenda anasa, starehe na kujionyesha kama mfalme. Ukiona mtu ni mtumishi Ni muimbaji, ni muumini, ni mtu wako wa karibu ambaye ni mlokole mwenzako, ana tabia hii, anza kuwa makini naye, kwa sababu huenda atakupeleka pabaya. Soma kitabu kile cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17, maandiko anasema dunia inapita pamoja na tamaa zake, lakini yule anayetafuta kufanya mapenzi ya Mungu atadumu milele. Lakini soma kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16, anakwambia anasa, mambo ya dunia, ulevi, vileo na vitu kama hivyo, hao wote hawatoiona mbingu. Lakini kitu cha tano, anajichubua. Hebu angalia, ni mwanaume unashangaa ni mtu ambaye ni mtumishi mwanaume amejichubua, au mwingine ni mwanamke anajichubua, anajipiga makeup, yani anafanya vitu vya kidunia. Ndugu, anza kulizon, ila maana hakuna Mungu pale. Mungu ni Mungu mtakatifu. Mungu ni Mungu ambaye anaheshimu na anathamini ile asili. Kwa hiyo ukiweza kuona hivyo vitu kama hivyo, anza kudoubt. Lakini sita, anajitukuza na kujiweka kama Mungu mtu. Anahitaji mnapoomba au anapoimba, yeye ndo ajitukuze, aonekane kama Mungu. Kwa hiyo sifa zinatoka kwa Yesu zinamwendea yeye. Ukiona hivyo, jua huyo ni mfalme wa kuzimu, wala sio mfalme wa mbinguni, wala hamtumikii Mungu wa mbinguni. Lakini kitu cha saba, hamtegemei Roho Mtakatifu katika madhabahu au kwenye uimbaji wake au kwenye ulokole wake. Ukiona hivyo, jua moja kwa moja hakuna msaidizi tuliyetumiwa hapa duniani zaidi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo mwalimu, Roho Mtakatifu ndo mkufunzi, Roho Mtakatifu ndo kiongozi, Roho Mtakatifu ndo anayemfunua Yesu. Roho Mtakatifu huyo huyo ndo anayetujulisha mambo yajayo. Roho Mtakatifu huyo huyo ndo anayetupa kila na kututakasa. Kwa hiyo tusipokuwa na madhabahu ambayo inasimamia ujazo na uwepo wa Roho Mtakatifu, anza kuwa na mashaka. Lakini nane, hawajazi Roho Mtakatifu watu, bali ni kufukuza pepo tu. Lazima ujiulize hayo maswali, kwa nini pepo tu? Ina maana pepo ni roho yoyote ambayo mtu anaweza kuipandikiza na akaijifanya anaifukuza. Lakini kujazwa Roho Mtakatifu lazima uite uwepo wa Mungu. Sasa uwepo wa Mungu ndo unaoweza kudhihirishia kwamba ni madhabahu ya Mungu kweli na yanafanya kazi ya Mungu kweli. Tisa, ana ibada za vitu wala si za kumtukuza Mungu au kumtukuza Roho Mtakatifu. Ya maana ibada ya sanamu, labda tunafanya ibada labda ya kubusu msalaba, tunafanya ibada labda ya kitu fulani, kitu fulani. Hapana. Chochote unachokiabudu kinakuwa ni Mungu wako. Na kile kitu unapoanza kukiabudu, ina maana unaanza kujitoa kwa Mungu, unaanza kuabudu sanamu. Watu wengi hatujui, lakini ndo utaratibu. Kwa hiyo tumrudie Mungu, tuanze kumwabudu yeye Mungu peke yake. Lakini 10 ni mbea na msengenyaji. Ukiona ni mlokole mwenzako lakini ni mbea, anapenda umbea. Soma kitabu cha Zaburi 1:1-6, anakuambia heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio wake, wala kuketi barazani pa wenye, wala kupita njia wakosa, bali sheria ya Mungu. Unashangaa ni mtu anazungumzia watumishi wengine vibaya, anazungumzia watu wenzake vibaya. Unashangaa anatangaza, anazungumza hili. Ndugu, huo wote ni umbea, ni uongo, ni usengenyaji. Roho Mtakatifu hawezi akakaa. Lakini 11 na mwisho, hajasamehe na wala hawezi akawaombea mema maadui, bali maadui ni kuwaombea wafe. Ukiona mtumishi anaombea maadui kwamba wafe, ina maana huyo ni mtumishi ambaye hamtegemei Mungu, kwa sababu maandiko yanasema na ibada imesema na Yesu amesema, lazima tuwaombee wanaotulaani, tuwabariki wanaotulaani, tuwaombee wanaotuudhi, na tunawapenda wote. Na kwenye kupenda, ina maana hata kama ni adui yako, ni jirani yako, takiwa umpende. Na kumpenda mtu si kusema mpaka ujipachike kwake. Ina maana roho yako isiogope, roho yako imsamehe, roho yako imuombee. Na huo ndo Ukristo. Maana Ukristo ni umoja, Ukristo ni upendano wa ndugu, Ukristo ni kumpenda kama Baba alivyopenda, kwa sababu tiketi ya Mkristo ni upendo. Mungu ni pendo, hakuna kingine zaidi ya hapo. Kama kuna chuki, hakuna Ukristo, hakuna Mungu.
Ndio maana Mungu akasema kwa jinsi hii, soma kitabu cha Yohana 3:16. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Lakini tunaona Yesu anasemaje? Kwamba atakayenipenda ndiye atakayeniona. Lakini ni upendo wa namna gani mimi nilivyowapenda marafiki zangu na kujitoa kwa ajili yake. Lakini pia akasemaje? Ina maana tunapopendana sisi kwa sisi, ina maana tutapata tiketi ya kufurahi na kujibiwa na Baba. Kwa haya nimekufundisha, anza kuyachunguza ulipo ili usije ukapotea. Maana Hosea 4:6 maandiko anasema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lazima tujifunze siku za mwisho, manabii wa uongo, walimu wa uongo, mitume wa uongo, wachungaji wa uongo, watumishi wa uongo, waimbaji wa uongo, warokole wa uongo, wapinga Kristo wamekuwa wengi sana. Na sasa ndo majira yao. Na cha ajabu sasa, bora mpinga Kristo angekuwa anatoka nje ya madhabahu, kwamba unajua huyu ni dini fulani, si Mkristo kabisa, huyu ameshajiweka wazi. Lakini sasa wapinga Kristo ni watu ambao wanamtangaza Kristo, wanasimamia jina la Yesu, lakini wanayoyafanya ni kinyume na Yesu. Kwa hiyo usipokuwa makini ukatafuta roho ya kupambanua roho na kujua, utaangamia siku ya mwisho. Maana Hosea 4:6 inasema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Nawapenda sana, nahitaji msihi Roho Mtakatifu. Soma neno kwa wingi likujae ili usije ukadanganyika kwenye majira haya ya mwisho. Kumbuka unyakuo unakaribia. Usipojiandaa ukaenda kwenye migongo ya watu ambao hauna uhakika na Mungu unayemtegemea, utaenda jehanamu bila kujua. Nawapenda. God bless you in Jesus name. Shalom.